Ni msimu wa mavuno katika kaunti ya Trans Nzoia. Wengi wa wakulima tayari wameanza kuvuna baada ya mvua ya vuli iliyoshuhudiwa katika eneo hili kutulia. Tunakutana naye Freddy Kipkemei, mojawapo wa wakulima mashuhuri katika kaunti ya Trans Nzoia. Baada ya kufanya kazi hii ya sulubu ya kupanda na kutunza zao lake la mahindi kwa zaidi ya miezi 6, ana wingi wa matumaini ya kupata faida.
Yote ni maoso yote hii.
Lakini baada ya kuvuna, ghala lake lina mengi ya kusimulia, kwani anakadiria hasara kutokana na mazao yake mengi kuozea mashambani.
Tunaomba serikali mambo ya kuimport mahindi ambayo haina tax, tafadhali wasimamishe kwanza, wamalize yetu ya kuvuna kwa shamba hii kidogo ambayo ingine nyingi imeoza.
Hali hii inaashiria wazi masaibu wanayopitia wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia, huku baadhi yao wakilazimika kuuza mazao yao kwa mawakala kwa bei ya hasara. Hii ni kutokana na mahindi yao kutofikia viwango vinavyohitajika ili kununuliwa na halmashauri ya nafaka na mazao.
Ile kitu inasumbua wakulima kadogo kadogo, vitu ema ya kuanika hatuna, kiwanja hatuna.
Mahindi huku tunanunua kutoka kwa wakulima kwa shilingi 22 kwa kilo, kama mahindi yenyewe imekauka. Kama mahindi haijakauka tunanunua hata shilingi 20 kwa kilo.
Sasa wanaitaka serikali kuimarisha bei ya mahindi na kuondoa baadhi ya vikwazo vya kununua mahindi ili kuwawezesha kutekeleza kilimo msimu ujao na kuondolea mbali uwezekano wa uhaba wa chakula katika taifa hili siku za usoni.
Serikali ingeweza kujipika kuweza kuona ya kwamba wamereduce hiyo mambo ya moisture.
Kilo moja ni shilingi 20, na tukikuja 90 kilos ni 1800. Hiyo ni hakuna hata kitu tutapata.
Kwa sasa wakulima wa mahindi katika eneo hili la Trans Nzoia wanaitaka serikali kuongeza bei ya mahindi ili kuondolea dhiki, kwani wametumia pesa nyingi kukuza mahindi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.